Mwanamke anapotoka nyumbani kwao anaolewa leo, anakuwa na matarajio gani? Matarajio ya mwanamke akute kwa mume wake kuko tofauti kabisa na nyumbani kwao alikotoka. Basi kwa mume wake awe anajihisi, ajivune, kwa maana yupo kwa mume wake ndo kule kuzuri zaidi kuliko kule alikotoka kwa wazazi wake. Hiyo ndo wanawake wengi wana matarajio hayo. Na mimi nataka nizungumze na nyinyi wanaume wenzangu, tumefanya makosa mengi sana kuwakosea wake zetu. Hata mimi kila kunapokucha naendelea kujifunza kwamba kuna makosa namfanyia mke wangu, lakini natakiwa nijirekebishe nisifanye makosa. Sasa mimi ni kawamu, mimi ndo msimamizi, mimi ndo mwelekezaji. Sasa inakuwaje nifika muda nasema kwamba bwana, huyu mwanamke kanishinda kabisa, kanishinda, simwezi. Hii kawama imeenda wapi? Imefanya kazi gani? Mwenyezi Mungu katupa jukumu kubwa sana. Jukumu lile tulilopewa sio kwamba yani kila kitu kitakuwa kimenyooka hivi kwa mwanamke hata siku moja. Na ndio maana nimekwambia mwanzoni, mwanamke anapotoka kwao anaona huku kwa mume wake ni kuzuri zaidi kuliko nyumbani kwao, hata fahari aliyokuwa nayo, wewe nani, sio mtoto wa fulani, mke wa fulani.